Muachane na mali yetu.
Ndio.
Na mtoke hapa.
Ndio.
Last warning.
Ndio.
Kabla sijaongea kitu yoyote.
Ndio.
Eh. Wazazi wangu mnasemaje?
Ndio.
Wawachane na mali yetu.
Wachana na wewe, nataka kukufa.
Eh, sasa hata anakaa mtu anataka
Shika, ni nini mnaongea hapa kwanza? Ni
Huyu hata hajui nini
Wewe hujui ni nini yenye ulikuja kuongelea hapa?
Ah, ni nini? Ah, nini?
Hujui ni nini yenye ufaa ongelea hapa?
Kwani nani
Yaani hujijui.
Dina, eh.
amenileta hapa?
Dina eh.
Hujui chenye umekuja kufanya hapa kwanza?
Kwani nimekuja kufanya nini?
Dina eh.
Acha Nini?
Nini imekuleta hapa? Nini imekuleta hapa kwanza?
Hebu niache.
Hakuna mali yangu inaguzwa.
Kwanza Masi,
Si uongee na huyu Mwanga, si alikuwa rafiki yako.
Nyumba yako ya kwanza ilikuwa na mkora ikaenda, ya pili ndio hii nimechukua, ya tatu iko hapa,
Huyu anajigamba nayo.
Yangu Nyumba zangu hamguzi.
lazima nichukue.
Sasa ni zake ama ni
Nyumba zangu hamguzi.
Pengine naomba Mungu mwenye analala.
Mimi nakuambia
Lakini kama mwenye ameamka anavaa kinyasa.
Mimi naona huyu
Mungu wake huyu anaabudu Mungu yupo anavaa kinyasa huyu.
Oh.
Mgani wa kinyasa?
Mungu sasa anavaa kinyasa vai longi.
Huyu ni Mungu gani?
Nataka kuambia ukweli.
Anasema nini?
Wewe, lakini heshimu mama, unajua Mungu anasema ni anavaa kinyasa.
Ati Mungu anavaa kinyasa.
Ya mbali, achana na suruali ya matakataka. Ndio hiyo.
Waje watu nguvu wa power, so guys tuko hapa tena. Masi, mambo vipi?
Poa sana.
Niko na maswali kidogo nataka nikuulize.
Okay.
Unajisikia uko sawa naweza kuuliza maswali?
Yeah.
So far unafeel aje? Mambo yako inaendaje? Kwa vizuri ama ndio imeharibika zaidi?
No, niko poa juu at least zimerudi zile mbili zilikuwa zinapotea.
Na kulingana venye mambo inaenda ni kama hata hizo zingine pia zinapotea.
Kwa nini?
Si ulikuwa umesema hujawahi enda huko?
Eh,
Why do you feel your heart is reluctant kwenda kwa hizo nyumba?
Because bado tutazipata tu.
Personally I feel zilishaenda pia.
Hizo nyumba zangu?
But uzuri daktari yuko.
Yeah.
Because it is evident. Wewe umejiuliza, umekaa chini ukajiuliza, huyu mama yako huyo alijipataje kwa nyumba yako?
Ndio nashangaa.
Na hakukuwa anajua venye ilijengwa.
Ndio nashangaa.
Ama wakati unajenga ulimwambia?
Hapana, sijai hata sikuwa namjua.
Do you think tunafaa kuuliza mama yako hiyo swali? Mwenye unamlea?
Huyu. Huyu mamangu wa kunilea.
Mwenye tumekuwa na yeye some nini? Una feel unafaa kumuuliza? Because okay. Ni sawa ni mchawi tukatai. Alifika aje kwa nyumba yako? No communication because I believe the two wanajuana.
Sielewi hata mimi.
Mambo vipi?
Niko salama.
Uko fiti?
Eh.
Na kuona uko na wasiwasi kidogo mpaka tukaanza kabla ufike.
Eh, siko sawa juu nilipata mambo ingine sikuwa najua ni nini inaendelea. Eh, sikuelewa.
Mambo gani?
Penye nilipata wale watu wamejaa hapa. Ule mama pastor huyu Margaret,
Huyo muite mchawi.
Huyu mchawi huyo.
Huyo huyo.
Sikujua hata alikuja kufanya nini na hawa washirika wake. Niliwapata hapa. Ni nini walikuwa wanagombana gombana, wanapigana.
Walikuwa Walikuwa wanataka kukuua.
Sikuelewa. Mimi? Kwa nini?
Wao ndio waue Masi.
Eh, wako na wazimu hao. Vichwa zao haziendi poa.
Walisema wanataka wakuue, alafu waue Masi, alafu wachukue mali. Na mimi nikawaambia wacha wakuje wakuue, waue Masi, wapate hiyo mali.
Uwe.
Unaona aje hiyo?
Hawatatuweza. Hawatatuweza.
The good thing ni kwamba Daktari Mwanga alikuwa ameshawasaidia na bado Mungu yuko mbinguni ambaye anatusaidia, si ndio?
Wanajua tunaomba Mungu.
You know when you have God, you can even walk through fire and you'll be okay.
Yes.
Lakini usitembee kwa moto yenye inawaka na kiberiti. Unajua itakuchoma mguu.
Kabisa.
But if we pray and trust, kuna battles zinapiganiwa, si ndio?
Yeah.
Now kuna kitu tunajiuliza. Wewe ni mama ya Masi, si ndio? Mwenye umemlea. Unajua ule mama mwingine ule mama mzazi, ule pastor mchawi.
Namjua.
Si unamjua vizuri?
Kabisa.
Unaweza kuwa unajua anything kuhusu yeye alijua aje hizi nyumba za Masi mali ziko?
Huyu mama ni kama alikuwa anatumia uganga, kuna maroho alikuwa anarusha kwa Masi, ndio Masi achanganyikiwe na pia mimi nichanganyikiwe. Pia kuna ule msichana wangu mdogo pia alimuingiza kwa hiyo kanisa yake. Alienda akamwekea, ni kama kuna ile anga anatumia ya kushika watu. So anashika tu mabwana za wenyewe, anashika mali ya wenyewe na anatumia washirika. Hiyo ndio tabia yake.
So hii kitu ya kushika watu iko. Umeamini iko?
Iko, mi najua iko, iko. Kuna ile madawa wanatumia, wanakurushia kwa anga, sasa huwezi ona. Ale sasa itolewe na daktari mwenye ako na nguvu Na uwezo na ujuzi.
Na uwezo na ujuzi.
Hawezi.
Masi.
Yeah.
Ulikuwa umeniambia nimuulize. Umeridhika?
Yeah.
Napenda venye saizi unamwamini na mnapendana.
Yeah.
Najua mlikuwa, mimi naona kama mlikuwa mmerogwa nyinyi wawili, mpigane.
Alikuwa ametufunga tayari, tupigane, kila mtu akae kivyake, ndio wakuje wachukue mali ya Masi. So kama mimi singekuwa, wangemaliza Masi na ule daktari.
Pia daktari alisaidia. Hiyo ndio ilikuwa nia yao.
Daktari ako sawa, Daktari akiamua. Aya.
Hiyo ndio ilikuwa nia yao.
Masi.
Yeah.
Hii ni nini tena?
Hizi ni gani?
Hii ni gani?
Wewe. What is wrong with you people?
Hii ni nini tena?
Hapana.
Bro, mnataka aje?
Sijui hao watu wanataka nini.
Wewe. Simutulie tuongee.
Hebu mtulie, mnyamaze.
Pastor.
Kuja tu.
Pastor wenu mchawi, Pastor mchawi. Umerudi?
Mchawi mgani?
Wewe si mchawi.
So mmekujia nini?
Tulia.
Pastor cha pastor ongee.
Tunaambia mtoke hapa. Tunapatia dakika
Piganie. Tunawapea warning HK.
Nani atoke?
Simtulie tuongee.
Ni nini inamleta hapa?
Mtulie tuongee. Rusha hao huko. Masi napenda hiyo. Masi mtu asikukaribie, mtu akikuguza deal na yeye.
Tutaki kuwaona hizo na hizo mali zetu mkichukua.
Mtoke hapa kabisa.
Masi na mamako.
Tutaki hapa.
Tusione mali zetu.
Twende wapi?
Tutawamaliza.
Tutaki maneno yenu.
Tumewapea warning.
Mtoke hapa kabisa.
Ma deal na
Napea warning kuanzia leo. Achana hiyo mali.
Tunawapea warning. Kuja hapa ni mchezo.
Nataka kila mtu ajiongee kivyake.
Unaona kikapu? Unaona kikapu? Kuna mambo mengi sana.
Nini iko ndani?
Gani?
Chana. Chana, funika vizuri.
Gani?
Wameenda kukuja na uchawi ati ndio deal na.
Ndio
Mchawi tena.
Chana, hiyo msiguze mali yetu.
Naona ifanyi kazi.
Hawezi. Bado
Hawa wawili ndio hata hawaelewi. Mungu wa kinyasa hakunaga.
Wewe.
Mungu wa kinyasa
Kiasa Unasema huyu anasema nini?
Hapo. Wewe unasema nini?
Mungu wa kinyasa.
Amewakusaidia na nini sofa?
Huyo Mungu amewapea nini?
Huyu ametusaidia kupata nyumba, hatuwezi kumgeuka.
Nyumba mnapoteza.
Hatutapoteza, amesema atarudisha.
Mingi.
Na mkaamini tu.
Na mali nyingi.
Huyu usiguze.
Na magari.
Tutadili na nyinyi.
Kwani kuna nini?
Hizo magari ziko wapi? Mtapata hazikimbii.
Hazikimbii kwani nyinyi ni nani?
Wanajuaje? Kwani nyinyi ndio mnajua venye
Mna manipulatiwa tu hivi.
Hatuwezi.
Bro, unakubali aje kukontroliwa na muongo kama
Huyu ametusaidia miaka mingi.
Kwanza hata si control sasa, anakumanipulate.
Huyu ametusaidia.
Mnatudharau.
Usiongelee wewe.
Uko na nguvu.
Huyu ni mama yenu.
Usiongelee huyu wetu hapa.
Uko na nguvu na huyu anataka kuanguka hapa. Unaona venye anakaa kama mtu anataka kufaint.
Sijaanguka, nimeanguka.
Huyu anataka kuanguka.
Wewe ndio unataka kuanguka. Kwani hujasimama vizuri?
Anataka kukufa.
Uone HK asiongelee.
Huyu ndio deacon.
Ama amekupa
Huyu ndio deacon.
Uone HK asiingilie.
Niko naona nguvu.
HK usiingilie huyu.
So mmekuja kufanya nini?
Sawa.
Tumekuja kuwaona.
Niko na nguvu.
Mmekuja kutuona.
Tumekuja kuwaona.
Okay, nawapatia nafasi one by kila mtu aongee kivyake. Mmezuia kamera yangu, so mkae hivi kando ndio nisikie kitu mnasema. Nianzie na nani?
Anzia na pasta wetu.
Anzia na huyu atupiganie.
Pastor Mchawi.
Tupiganie.
Mambo vipi?
HK, mimi sio mchawi.
Tupiganie.
Unajua hiyo ni madharau kubwa sana.
Ndio.
Siwezi kuja alafu niite pasta mchawi.
Okay, sorry. Sorry, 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 sorry.
Ndio.
Na wanakuhitaji.
Okay.
Wanakuhitaji wote.
Mchawi. Sema.
Mimi tena ni mchawi. Ya, unaniita mchawi.
Pastor Mchawi ukakataa.
HK anasema.
Niite Pastor Margaret. Hapana Pastor mchawi.
Oh.
Hiyo Pastor uchawi inatoka wapi?
Magi mchawi.
Hapana, huyu ako na madharau.
Lakini HK uko na madharau kwa watu.
Mbona unaheshimu huyu pastor?
Uko na madharau. Nyi watu mnaona hii madharau yenyewe hapa ama muoni?
Na unasema unaheshimu daktari wako.
Yaani wananiita mchawi na nyinyi pia muoni.
Si basi muongee.
Amuoni.
Simuongee kitu mnataka.
Amuoni.
Nataka kuambia HK.
Msiguze nyumba zangu.
Kama unaheshimu yule daktari, heshimu Pastor Margaret.
Wote waheshimiwe.
Na tunataka kuambia Masi.
Anaheshimiwa na matendo yake.
Yaani mchawi kuna mahali kwa mgongo yangu ama kwa mwili yangu kumeandikwa mchawi.
Sasa ametenda nini?
Imeandikwa wapi?
Hakuna.
Imeandikwa wapi? HK. Imeandikwa wapi?
Kuna uchawi imeandikwa mahali.
Pole, wachana na yeye.
Najua tutaenda na wewe mrama wewe pia.
Achana naye pastor.
Yeye ndo next.
Hatuongee kitu imetuleta hapa.
Kitu yenye nasema tunapatia warning kuanzia leo.
Waambie.
Ndio.
Muachane na mali yetu.
Ndio.
Na mtoke hapa.
Ndio.
Last warning.
Ndio.
Pia wewe uliamua tu kuwajoin
Kabla sijaongea kitu yoyote. Eh.
Ndio.
Wazazi wangu mnasema aje?
Ndio.
Wawachane na mali yetu.
Kwanza tukimpata kwa nyumba huyu alikuwa anataka
Wewe wachana na yeye. Anataka kukufa.
Sasa yeye anakaa mtu anataka
Anashika Ni nini mnaongea hapa kwanza?
Huyu hata hajui nini.
Wewe hujui ni nini yenye unafaa ulikuja kuongelea hapa?
Unakuja nini wewe?
Hujui ni nini yenye unafaa ongelea hapa?
Kwani nani amenileta hapa?
Yaani hujui
Dina eh.
Hujui chenye umekuja kufanya hapa kwanza.
Kwani nimekuja kufanya nini?
Dina eh.
Nini imekuleta hapa?
Ni nini?
Nini imekuleta hapa kwanza?
Hebu niache.
Tutoe huyu mtu mapepo juu sasa.
Wewe bro, wacha Dina eh.
Kwani amechanganyikiwa?
Ni mvosi wake, wacha Dina eh.
Shida yako ni nini?
Huyu mtoto wetu
Wewe tumekuja kuona.
Na unasonga hapa. Ushavutwa huko ama? Songa huku. Songa huku.
Kuja huku.
Atamtoa, lazima daktari
Dina
Songa
Mungu atamtoa.
Daktari Mwanga amefanya mambo yake.
Daktari amefanya nini huku tena?
Hakuna daktari amefanya. Nyinyi ndio mnaoelewa.
Daktari mgani?
Kusikia hiyo jina.
Daktari mgani?
HK,
Tuwapatie warning twende.
Kila mtu aongee yake,
Mko na daktari mgani?
Kila mtu aongee yake.
sema yako. Wewe unataka kusema nini?
Mimi nimeshaongea, nimesema mali yangu mwachane naye na ninawapatia last warning mtoke hapa.
Leta niongee. Niongee.
Niwaulize, niko na swali daktari.
Niko na swali.
Patia ndugu yangu aongee, achana na Masi.
Patia huyu aongee.
Masi aongee kwanza.
Unajua mimi ndio mwenye mali.
Mali gani?
Hii mali mnasema sema mingi mingi. Kwani ni wewe uko na yako, huyu ako na yake, huyu ako na yake, ama ni zangu zote?
Kujua ndio kufanyia ukusaidika aje?
Ama ni nyumba moja mnataka kugawana?
Gani?
Mbona mna manipulatiwa na huyu
Hizo nyumba tutachukua bado.
Sisi tuko na manyumba bwana.
Bwana,
Usione kama kuna
Lakini hata nashindwa naingilia.
Ndio nashangaa mnakuja kutuona kwa nini?
Lakini lazima wewe tukumalize hata kama
Nyumba zao wanatuona kwa nini?
Kama nyumba ni zenu, si mjipee shughuli.
Mnatuona
Tunyang'anya manyumba zetu.
Sana sana huyu mama huyu.
Mnaongelea na huyu mtoto wangu.
Kwanza huyu.
Bro, hao ndio nao.
Huyu mama huyu.
Tutaona.
Huyu mama
Niwaone kwa nyumba yangu.
Hakuna.
Basi.
Bado tutaona.
Basi.
Na una kitu, acha kuniguza.
Niwaone.
Unaongea mingi na kuna kitu.
Niwaone kwa nyumba yangu.
Wewe kwenda huko.
Unaongea nini?
Niwaone kwa nyumba yangu.
Nikupatie hint.
Nitawamaliza.
Let me hint you, bro.
Ndawekea mitego.
Your name is called Baraza.
Yes.
You are Baraza.
Yes.
Who is Baraza?
Me.
You are you.
Yeah.
Who are you?
I am Baraza.
You are Baraza.
Yeah.
We are coming to take one of your houses.
Ya nani?
Yours.
Mujaribu. Ah, mujaribu.
We are We
Mujaribu HK. Wewe Mabe. Na msichana wako.
Ala. Haya. Huyu si yule jamaa alikuja na huyu.
Nani huyu?
Huyu si yule jamaa alichukua bibi, alikuja na bibi yako.
Wewe unakuja kufanya nini hapa bana?
Huyu ndiye alikuwa na bibi yako huyu.
Mimi sijui mama. Bibi yako mko na yeye wapi?
Bibi yako huyu alikuja na bibi yako.
Mimi sijakupigia bro.
Ile siku.
Bro, wewe ndio umenipigia simu. Wewe ndio umenipigia simu.
Bro, sijakupigia.
Wewe ndio umenipigia
Huyu alikuwa na bibi yako huyu.
Huyu jamaa.
Nilimwona.
I've not called you, bro. Sijakupigia simu.
HK umemuita?
Mimi sijapigia. Mimi nilikupigia.
Mimi hujanipigia simu.
Alikuwa anakuja kutafuta Masi.
Unanipigia kama nani?
Kama nani?
Mimi sijapigia mtu yoyote hapa.
Labda anataka ule. Eh, pia huyu msichana huyu.
Hao watu wako hapa kwa sababu waliletwa na daktari.
Huyu ni shetani.
Ama huyu daktari amejificha hapa.
Labda ni yeye amekuleta.
Huyu ni shetani.
Daktari alikuwa huko.
Kweli wewe?
Eh.
Anakaa
Daktari alikuwa huko.
Eh.
Fanyieni
Pengine ni yeye.
Ngoja tudina eh.
Kwa nini unashtuka?
Kwanza.
Pengine ni daktari.
Search yeye huyu mtu kwanza.
Kuna kitu.
Ah ah, mumwache.
Yeye anaweza kuwa mnaharass?
Mbona mnamharass?
Marisasi hapo.
Mbona mnamharass?
Tuletea madawa hapa.
Ama amekuja ama ameniita juu ya huyu. Huyu mimi nilimwambia huyu sitaki mambo yake.
Oh, mko na uhusiano bana huyu.
Si nilikwambia pole.
Huyu sitaki mambo yake. Huyu sitaki mambo yake kabisa.
Ai.
Mimi uhusiano na huyu mimi kwa mtu mchawi kweli. Mimi sitaki mambo yake.
Mimi hata sitaki.
Eh, hata
Si nilikupata na mwanamke.
Si ndio? Na hata wewe unakubali aje mtu anaongea kama success hapa?
Ukaishi naye.
Yule nilitafuta yeye ni kama nitakaa na yeye juu yeye ako wapi.
Ulioa mchawi ukaishi Huyu mtu alioa mchawi akaishi naye.
Umemuona kitambo.
Nani huyo?
Za kwake zimenice.
Nani huyo?
Sielewi.
Mniambie kitu mnataka.
Huyu mtoto amefanya nini?
Niambie daktari amsort ama ajipange.
Inafaa uite daktari.
Hata anaweza muua juu hata hatumuhitaji kwa familia.
Hamuhitaji huyu.
Eh, tunamuhitaji kwa nini? Huyu ni msaliti.
Short, nini inaendelea hapa HK? Can you hebu nieleze juu sioni.
Kwanza amenitesa miaka mingi.
Juu sioni juu sioni kitu ya maana huko.
Nitakuua, Umekuja kufanya nini?
Wewe si ukaacha na wewe. Wewe si ukaacha na wewe.
Umekuja kufanya nini?
Umemwacha tena?
Mimi nimepigiwa pengine daktari ndiye
Uko na haja na nani? Ako na haja na nani?
Wachana na wewe.
Okay, sasa fanya hivi juu umekuja, simama hapa, nataka kuongea na wewe.
Ati pengine?
Mimi nataka tu kuongea tu na HK juu sijapata daktari.
Okay.
Yes.
So bro, what is your name?
Yeah. I'm Jared.
Yes, Gerald.
Yeah.
You know me.
Nakujua.
Tulipatana wapi?
Siku kadhaa hivi kuna penye tumekutana.
Tumekuwa na wewe.
Yeah.
Not once, not twice.
Not twice, yeah.
Now, there's that lady you came with. Unamjua?
Ule.
Na unamjua kama nani?
Ule namjua kama mfanyi biashara wangu. Mimi nakuwa mfanyi biashara
Mfanyi biashara, uongo.
na niko na kazi yenye nafanya.
Wewe ni mfanyi biashara.
Yeah.
So mlikuwa mnafanya biashara usiku.
By that time tulikuwa tumekutana na yeye mahali kuna biashara tulikuwa tunapanga. Because ya kukuja usiku na hiyo wakati daktari alinipigia simu nikuje, ilibidi ni juu mimi ndio nilimweka mpaka masaa ikamuishia, ilibidi nikuja hapo nione daktari ndio yeye nimwachilie, nimsindikize juu mimi ndio nilikuwa nime waste time yake.
Mara biashara.
Do you know that huyo mtu
Huyu mtu amesimama
Wacha tusikize mambo ya biashara pia tunahitaji.
daktari alisema ni spy?
Mambo biashara, mambo uchawi.
Mnataka biashara?
Pia mambo ya biashara.
I don't care. Juu mimi biashara yangu mimi nafanya na yeye peke na hata yeye nimemweka hapo kwa hiyo biashara yangu. Yeye ni kama nimemwachili.
Sasa umemweka Kama
Yeye nimemwachili kwa biashara yangu.
Sasa mimi unanipenda na unaweka mwingine kwa biashara.
Wewe Wewe sitaki, mimi sitaki.
Sasa na mama angalia hata amekuja kusimama
Wewe sitaki.
Ogopa Nancy.
na wewe, ni kama anakutongoza ama nini ama mmejuana.
At all Hii story sioni kikaa ukweli. Ati biashara.
Mbona anaweka mwingine kwa biashara?
Yeye na Nancy.
Umesongea hapa ni kama
Mimi niko na biashara yangu
Nancy
Just in case, just in case mnaongea.
personal.
Be careful.
Niko na swali, kwani biashara gani huyu anafanya?
Biashara gani mnafanya?
Mimi niko na biashara yangu personal na biashara yangu mimi nafanya peke yangu.
Hata mimi hajaniambia ni biashara. Hebu kuja. Kuja tuongee hapa.
Mimi nakwambia
Huyu ni bwanangu. Na mimi nataka
Nani bwanako?
Huwa huyu. We, basta huwa huyu. Anatusumbua kwa biashara yetu. Huwa huyu.
Wewe unataka tufanye na wewe biashara gani? Na already ulikuwa umeshanichiti mapema.
Si niliachana na yeye.
Hata by the time uliamua kunicheat, I don't, mimi sitaki
Pole basi, pole.
Mimi kitu ya maana hapa ni biashara.
mambo yako kabisa completely. Mimi sitaki, mimi niliamua kujisimamia nifanye kitu yangu.
Sasa biashara uliamua venye alikucheat ufanye biashara naye.
Mimi sifanyi biashara na huyu. Juu alikuwa amenicheat.
Umemwambia biashara mnafanya biashara ya usiku.
Huyu huyu sifanyi biashara na yeye.
Which means sijui ya biashara ni ya uchawi usiku mnafanya naye.
Kama walikuwa wanafanya biashara walikuja kufanya nini kwangu?
Sifanyi biashara na huyu.
Si ndio hata mimi
Daktari ndiye alinipigia simu.
Daktari alisema
Daktari ndiye alikuwa ameniitia simu.
Alafu Masi uchungane ni kama huyu mtu tena anataka
Mimi juu tulikuwa na yeye kwa hoteli.
Hiyo usiku.
Yes.
Mlikuwa na yeye kwa hoteli?
Yes, kuna biashara tulikuwa tunafanya.
Ona hata
Pesa yako unakulanga na wanawake, si ndio?
Sasa lazima nikule na hata nikikula na wao mimi si yuko na wewe.
Pesa yote.
Yes, nakulaga na wao.
Unaenda mpaka sherehe.
Yes, na wao.
Umesikia vile amesema? Unasikia?
Yes, nakaa na wao.
Chungane na huyu mtu.
Mtu kama huyu
Kidogo
Mimi hakuna mtu anataka kuchungana na yeye. Hakuna mtu anataka kuchungana na yeye.
Mimi
Wewe ndio nitachungana na wewe wa kwanza, wewe kwenda pepo mbaya.
mimi Masi, mimi ni mfanyi biashara na mimi nafanya biashara mpaka abroad.
Unafanya biashara gani?
Mimi nadeal na mambo na magari.
Oh, unauza So ulikuja kwangu kuuza gari hiyo usiku.
Import magari as well as na agricultural machineries. Na sikukuja kwako kuuza gari. Nani daktari mwenyewe, Daktari Mwanga ndio mwenyewe alinipigia simu. Because the main reason alinipigia simu ni gani? Aliniambia ule bibi yako wa kwanza mwenye juu nilikuwa already nimeachana. Aliniambia ule bibi yako mwenye bibi yako kucha uone mambo yenye anafanya si mtu wa kuaminika.
Daktari Mwanga ni shetani, unajua anatenganisha,
Sasa
Nimekasirika.
Huyu ni bibi yangu.
Nimekasirika.
Sasa sasa
Nimekasirika. Nyumba zangu zisiguzwe.
Unakasirikia nani? Unakasirikia
Nyumba zangu zisiguzwe, bro. Hiyo ndio kitu naweza wacha nayo.
Sasa-
So ni sisi unatukasirikia.
Nyumba zangu zisiguzwe. HK.
Ndio tunashangaa.
Nyumba zangu
Haiwezekani.
Tunaenda lakini nyumba zetu zisiguzwe.
Wacha wao wenyewe waende huko.
Hizi ni gani?
Wanatuletea maneno hapa. Watapigana wao wenyewe.
Na wako na drama.
Wako na drama.
Sasa wameenda wapi?
Sasa
Wamebebana.
Wacha waende mahali wataenda.
Mimi hiyo ndio biashara yangu nafanya.
Unauza magari. Huyu alikuja ati alikuja kuuza magari kwangu.
Yeah. Sikukuja kuuza magari. Take my point.
Uje kuuza magari usiku.
Take my point. Dr. Mwanga ndiye alinipigia simu. Because alikuwa nadhani bado tuko na ule bibi. Huyo bibi mwenye au that time au wenye hata mwenye amekuwa hapa akileta drama.
Daktari Mwanga hawezi kuwa ajui.
Anijua sasa yeye alinipigia simu nikuje kuhakikisha.
Nani alikupigia simu?
Mwanga.
Akasema ukuje uhakikishe wewe ni bibi yako.
Yeah.
Bro, you are lying.
So, hapo.
Unaona unaona vile uko na uongo.
Your statements are not connected.
That is true. That is true.
No, no, No.
Now, by the
My heart is failing to understand you.
In other ways, it is upon you.
Because you're lying.
It's upon me.
Yeah. But mimi
Do you want me to do some thorough research about you?
you just go ahead. Yeah. Wewe investigate yote umalize.
So if I may ask, which kind of a coincidence is this? Mnapatana na yeye usiku mnakuja kwa Masi.
Nilimkwambia ule ni mtu nimetaka kuingiza yeye kwa biashara yangu, nimwachiri kwa biashara yangu.
Biashara. Mlianza hiyo biashara lini?
No, mimi ni mtu tu mimi ni mtu tulikutana tu kwa mtandaoni.
Wapi? Mlikutana mkifanya nini?
Mtandaoni.
Mkifanya nini?
Mtandaoni. I was just looking for somebody mwenye naweza kwa part of my business, nimweke hapo kwa biashara yangu.
Mkifanya nini? Mind you, tushai kutana na wewe. Si ndio?
No, not once.
Na tukikutana na wewe ulikuja ukajua Masi hapo, si ndio?
Not once. Yeah.
Kukuja wanaume wengine hapa mkapigania mwanamke fulani.
Yeah.
Kuna mtu ambaye alikuwa hapo na ni bibi ya one of those guys. Na ndio wewe unasema unafanya naye biashara. Huyo mtu
Yes. Miss, the same ninamjua. Ninamjua mpaka mimi najua mpaka the way they used to date, what hiyo yote alinielezea mpaka aliniambia ukweli.
Tena umesema huku unamjua. Mlipatana tu.
Hiyo siku ulisema, let me remind you. The reason why I'm hard on you, bro. Last time you said mlikutana tu na yeye, mkakuja na yeye, alikuwa kwa shughuli zake, ulikuwa kwa zako. Now you are saying you are doing business.
The main reason yenye niliongelea huku sikuwa nataka hiyo kitu kuexpose sana what I'm doing because mmeforce sasa mnataka kujua kenye nilikuwa nafanya. That is why nimeamua kuwaeleza.
Lie detected. Lie detected.
Yeah.
Lie detected.
That is why. Juu sio kila kitu mimi hata saa hiyo biashara ingine yenye hiyo ni part of that is a quarter of my business and that is a quarter of my life yenye mmeshajua.
And your wife was also complaining ati umridhishi na pesa. If you have so many businesses, mbona usikae?
Business. Mbona anaenda kwingine?
Kitu ya kwanza nilisoma yeye mapema sio mtu wa kukaa kwa ndoa. Yeah.
Oh.
Nani huyo?
Yeah.
My wife.
Ati huyo bibi yake mwenye ametoka hapa.
Huyo bibi yake mwenye ametoka hapa.
Yeah.
Mwenye ameingia kwa roho.
Wewe hutaki kukua pastor?
Na kama bibi yake, kama as you're saying you have a lot of businesses, you have money, why would your wife be manipulated with somebody that does not even understand what they are doing?
Yes.
In because they are because she's looking for money.
I'm not after routine because shule ule shule kulingana na
Yes. Na kuna siku alisema wewe ulimbuyia t-shirt peke yake.
Kitu ya kwanza kwa bibi, mimi yule ni mtu before tuingie kwa ndoa nilianza kusoma yeye mapema. Kuna mambo mingi alikuwa ingine yenye siwezi ongea hapa, nilikuja kunotice amenificha. Kitu ya kwanza sio mtu mwenye alikuwa open to hata tukikutana. So nilijaribu kukeep yeye nione kama atafunguka aniambie hiyo mambo ya ukweli, kama ataniambia ukweli, nikaona sio mtu wa kusema ukweli. After that ndio nimekuta tena ameenda kunicheat with a certain guy from Australia. So mimi nilikata story yake.
Ukamalizia hapo.
Yes.
Okay. What do you think if I tell you that I want to meet you in person? Will you accept, yes or no?
You must tell me earlier and you book appointment over that
I will not book an appointment. I just want to talk to you. I have brotherly talk. Don't you think we should talk?
Because I'm totally busy. You must, vile nimekuambia lazima upick up appointment.
And yet you're here.
Mwanga ndiye amenileta.
Huyo mwanga yuko hapa.
Something is missing.
Yeah, ndio maana nimefika hapa nimekuta hayuko.
Huyu kuna kitu anaficha huyu.
So ndio I think mimi I suspect ni Mwanga.
So alikupigia ukuje utuongeleshe ama?
Alafu usikie amekuja akasema ni mimi nimempigia.
Eh. Utasema uongo
Did I call you?
Umekataa, sio wewe.
So you thought it is me.
ukasema ni yeye.
Ukasema Mwanga ndiye ametoka hapa because Mwanga, I know Mwanga. Mimi najua Mwanga kwa in short term. Pengine yeye ndiye amefanya, pengine amefanya tena nikuje kuangalia, nikuje kuona huyu bibi.
Huyo bibi yako.
Yeah, because that is nini ya Mwanga.
Sasa sahii umewacha huyo Nancy wako wapi? Kwa sababu hatujamuona kwa muda.
Never mind about him because ali accept tunafanya biashara yenye tunafanya na yeye, hiyo usiingilie.
About her.
Yes.
Hiyo biashara inahusisha nini? Can we visit your shop? Do you have a physical location?
A lot. No,
You're selling cars.
You sell cars.
yeah, is no, yeah.
So you have a car
That is a quarter of my business in short.
A quarter of your business.
That is a quarter of my life yenye mmejua.
selling cars.
Yeah. I have a lot. Yeah, apart from those.
Why are you bragging?
You are, by the way.
You know, people who are rich don't brag. Why are you bragging that you have this, you have that? Don't you think it's a threat to your security?
Nimekuwa I don't care because even me I have my own security over that.
You have your own security.
Yeah.
So I can investigate and find out which security.
You just try vile nimekuambia I have given you an okay.
And okay, I go ahead.
Enda mbele, we chunguza. Yeah.
Assuming ipatikane wewe ni mkora, tufanye nini?
Mkora mimi si HK, mimi hamjafikia level yangu nikuja kukuibia. Hata kama nikiibia mtu naibia mtu mwenye ako level yangu.
So huwa unaiba.
So hata ndio maana nimekuambia hata kama ni kuiba hiyo isikunini sana kwa sababu you have nothing yenye unakuja kukuibia.
Isinisumbue.
So
To mean you are a thief.
Never mind about it.
No, you mean you are a thief.
Ndio juu wakati unaniuliza ati kama mimi ni what if mimi ni mwizi?
Masi, umeona hiyo?
Unaona huyu venye anaongea?
Kama mimi ni mwizi,
Unaona venye anaongea kama anatupeleka hivi hivi. Kuna
Anatuchora chora.
sikiza hiyo
maneno tu Kuna kitu.
akisema vile ako na pesa mingi.
Kuna
kusema
Kumaanisha kuna kitu unajua.
kitu, kuna kitu.
is
Namutafutia.
Isikuwe kitu nafikiria bro.
about of mimi kitu yenye mostly connect na nyinyi hapa mostly ni huyu bibi yangu
Anafikiria fikiria maneno hapa.
Mwenye alikuwa.
mwenye ya huyu huyo ndio mwenye amefanya hata tumeingiana na nyinyi sana mpaka tumekuja kuinda huyo.
Sasa ndiye amekuleta hapa.
Kama sio huyo yeye HK nadhani hata hatungekuwa tumechuana.
Hatungewahi.
Yeah.
Watu wangu nawapenda sana. Uko na kitu ya kusema ya mwisho kabla tumalize hii story? I want to investigate about you.
Kitu yenye nakwambia vile umesema unataka kuinvestigate, wenda mbele, just continue, start as from now, as early as possible vile unasema. Lakini na hii na Dr. Mwanga na yeye, I'm just looking for him. Kuna vile nataka tu niongee na yeye
I believe kuna kitu yenye you are hiding. That's why doctor alikutuma hapo ukuje uongee na umekataa kuongea.
about what. I'm not hiding anything.
Atakuramba.
Na mimi naye si mchache hivyo vile unaona.
Ah.
Na mimi naye si mchache.
So you just confirmed that you are not here in good terms. You came to do something.
Si unaona amesema yeye si mchache.
Na mimi naye si mchache.
Wewe naye si mchache. Masi, si hata wewe umesikia?
Yes. Mm.
Mam, si hata wewe umesikia?
Nimesikia.
HK hata wewe umesikia?
Nimesikia. Nimesikia.
Mimi naye si
Director wangu huko amesikia na fans wamesikia.
yeah.
Tupatane next time.
Yeah.
Nitakutafuta.
Na umesema unanitafuta, I'm just waiting.
Kando. You are waiting.
Yeah.
Watu wangu nawapenda sana. Subscribe, like, comment and share. Huyu jamaa amejileta mwenyewe kwa kikaango. Lazima tutamuonesha Huwa tunafanya kikaango kifanye namna gani ili kiweze kutoa vitu vizuri ambavyo vimeweza kutiwa pale. Anyways, napenda sana. Subscribe, like, comment and share. Tupatane next video. Masi.
Yeah.
Simbia watu wangu wa subscribe.
Yeah, I'm subscribe.
Thank you so much. Ambia watu wa subscribe.
Subscribe.
Watu wangu mmeambiwa msubscribe. Nawapenda sana, tupatane the next video tujue inakuwaje, lakini a hint. Hizo nyumba zenye Baraza ako nazo tunafaa kuanza kuzistorm one by one.
Because then kama angekuwa na nyumba angefuatilia hii moja hivi.
Angekuwa anakimbishana hii niko hapa. There is something that I know most likely it's linked to you. Let us hope it is not.
Yeah.
But possibly it is. Watu wangu nawapenda sana. What do you think? Comment hapo comment section tuambie wewe unaonaje na wewe unasema nini. Bye bye for now.